Leo hii nina somo fupi, na hili somo Mungu amenipa kwa ajili ya kile ambacho kinatendeka kwa sasa. So ni neno lako la wakati la kukufunika na kile ambacho adui amekukusudia. Nguvu dhidi ya hofu ndio somo nililo nalo. Power over fear. Nguvu dhidi ya hofu. Kuna nini ambacho naweza fanya nisiogope? Hili somo litakujibu. Somo hili litakupa mambo kama matatu na litakusaidia uwe makini. Mungu hatarajii uwe mwoga hata siku hii. Mungu hatarajii uogope. Hofu ni kama kumsaliti Mungu. Hatarajii uwe na uoga. Hatarajii uogope. Utaiona katika kitabu cha Isaya 54 mstari ni wa 14. Mungu hatarajii uogope. Biblia inasema utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. So kuna ulinzi Mungu amekupa katika neno lake. Kuna ulinzi ambao Mungu amekupa katika neema zake ya kuweka mbali hofu na wewe. Hatarajii kabisa uogope. Anasema hautaogopa wala hautahofu, kwa sababu havitakuwa karibu na wewe. So kila unaporuhusu hofu ndani ya moyo wako, unakuwa umeleta kitu ambacho Mungu anataka uwe mbali nacho. Nisikilize watu wa Mungu. Mojawapo ya vitu ambavyo Yesu alitumwa kuchukua kutoka kwako ni hofu. Lengo la Kristo sio kukuokoa tu uende mbinguni. Alitumwa achukue hofu kutoka kwako. Hofu ya matukio, hofu ya kufa, hofu ya mateso, hofu ya hali fulani ambayo inakuinukia. Kristo alitumwa achukue hofu. So hofu yoyote ulionayo ni ya kujitakia we mwenyewe. Uliposikia akisema msalabani imekwisha, alichokuwa anasema ni kwamba nimemaliza kazi ulionituma. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 74. Ndio sababu unaona katika Biblia anasema nalimlilia Bwana akaniokoa na hofu zangu zote. Maana yake ni kwamba ukamlilia Bwana ana uwezo wa kuondoa hiyo hofu kwa sababu alitumwa kuitoa. Unapoona umeanza kuogopa, Mungu anataka uende kwa kumwambia Mungu toa hii hofu, kwa sababu hatarajii uogope. Angalia hapa ya kwamba atatujalia sisi. Huu ni unabii kuhusu Kristo. Atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Yesu alitumwa ili tumwabudu bila hofu. Yaani sababu yako ya kuja ibadani hapa isiwe ni kwa sababu ya korona. Upo ibadani ni kana kwamba korona haipo. Licha ya kwamba umechukua tahadhari zote, lakini ni kana kwamba haipo. Yaani kwenye moyo wako ni Kristo ndio umekuja kumwabudu. Anasema atakuja ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu, haijalishi adui ni wangapi, na kumwabudu pasipo hofu. Nataka unisikilize. Hofu ni silaha ambayo adui anaitumia kukuondoa katika nafasi yako. Nitakuonyesha ni nafasi gani. Adui akitaka kukutoa katika nafasi uliyosimamia, atatumia hofu. Nitakuonyesha nafasi yenyewe, kwa sababu unaweza sema mimi si bado niko kwangu, ni sawa. Lakini kuna nafasi ambayo unaweza ukaipoteza kupitia hofu. Silaha ambayo adui aliitumia kumuondoa Adam katika nafasi yake, alitumia hofu. Ndio kilikuwa kifaa cha kwanza au roho wa kwanza shetani kumwaga baada ya dhambi. Ukitaka kujua jinsi adui anaitegemea hofu, hakutumia magonjwa, hakutumia umaskini. Alituma hofu kama roho ya kwanza iliyokanyaga Eden kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni roho ya hofu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi 11, kilichomtoa Adam katika nafasi yake, na nitaeleza hii nafasi, alitumia hofu kumuondoa. Na siku kwa siku unapoona hofu, adui anakuhamisha.
Adui anakuondoa katika nafasi yako. Angalia hapa. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Hii ndio roho ya kwanza. Hakusema nikagonjeka, hakusema nilikosa nauli, hakusema kuna kitu kingine. Roho ya kwanza ambayo ilifanikiwa kumuondoa Adam katika nafasi yake ilikuwa ni hofu. Ni nafasi gani? Anatumia hofu kukuondoa katika nafasi yako ya kumtumaini Bwana. Anatumia hofu kukuondoa katika nafasi yako ya imani. Nafasi ambayo ulikuwa umesimama ya imani, una uwezo wa kuondolewa dakika hii kupitia hofu. Anatumia hofu katika kukuondoa kwenye nafasi ya tumaini lako. Mahali ambapo ulikuwa umekaa ukimtumaini Bwana atatenda, unaondolewa kwa kuogopeshwa. So adui atatumia njama zote akuondoe katika nafasi yako. Mwishowe atakuondoa sasa katika nafasi ya kupokea. Hauwezi ukapokea tena kutoka kwa Bwana kwa sababu ulihama. Angalia hapa. Mungu amekuja, anataka kuwabariki, anataka kuwainua. Lakini kitu cha kwanza anasema tuliogopa, na kwa sababu hiyo tukaondoka mahali ambapo tulikuwa tunakutegemea. Atatumia hofu hata kukutoa katika nafasi yako ya ushirika. Sio kwamba atakukataza usiombe, lakini utapata maombi yako na ulihama katika maombi ya imani ukaletwa katika maombi ya hofu. So hauombi vitu ambavyo vitakusaidia hatima, unaomba vitu ambavyo vitatatua matukio. Kwa sababu hiyo hofu imekutoa katika nafasi yako. Taendelea ili nikuonyesha hapa. Hofu ni roho. Hofu sio hali unavyodhani. It's a spirit. Ni roho. Unaposikia kuogopa ni kwamba moyo wako unabishwa hodi na roho ya hofu. Hofu sio feeling, ni kitu unahisi. Hofu ni roho. Na inapobisha hodi inatembea na wajukuu, inatembea na vitu vingi sana ukiviruhusu. Utaiona hii katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7. Fear is a spirit ambayo ukiruhusu, sio kwamba umeruhusu hali fulani. No, umeruhusu roho ambayo ikiendelea kukaa na wewe itakuhamisha. Unaona anachosema? Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Roho ya uoga. Hofu itakufanya uwe mtu wa uoga. Unaogopa watu, unaogopa nafasi, unaogopa majukumu, unaogopa matukio, unaogopa changamoto, unaogopa vitu vingi sana, and then unaishi kwenye uoga. Utafika mahala hofu itakufikisha babaya paka imekufanya umejiogopa we mwenyewe. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Hofu ina tabia same zile zile na imani. Yaani jinsi imani ilivyo kwa Mungu ndivyo hofu ilivyo kwa shetani. Tofauti ni kwamba matokeo yao ni tofauti. Hofu ina tabia ile ile ya imani. So kama unafahamu imani, una uwezo wa kufahamu hofu. Kwa mfano, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ndivyo imani huja. Sasa sikiliza, hofu nayo huja kwa kusikia na kusikia maneno ya ibilisi au maneno ya dunia hii. So ndio tofauti tu. Tofauti ni chanzo cha habari, umeitoa wapi? Hofu itakuja kwa wewe kusikiliza na kusikiliza maneno ya dunia hii, kwa sababu Biblia inamuita shetani mungu wa dunia hii, au maneno ya shetani. Ukijiweka kwenye taarifa za dunia hii mara kwa mara, itaathiri maisha yako vibaya mno. Nayo imani itakuja kwako kwa kuendelea kusikia na kusikia neno la Mungu. Nao nisikilize, nilikwambia hofu ina tabia zile zile.
Imani huachiliwa unapoongea. Hofu nayo inaachiliwa unapoongea. Utakapopata taarifa ya kitu fulani, ya kwamba wamesema kuna kitu fulani, na wewe ukafungua kinywa chako ukasema kuna kitu fulani, umeachilia roho ya hofu. Vile vile Mungu anaposema nitakufanyia kitu fulani, na ukafungua kinywa chako ukasema Mungu atanifanyia kitu fulani, umeachilia roho ya imani. So hofu ina tabia ile ile ya imani. Sikiliza, imani unaamini vitu visivyoonekana, hauvioni kabisa, na unaviamini ili vifanyike. Hofu nayo ni kuamini vitu ambavyo huvioni, lakini unaviamini na vinatokea. So kama unaweza kulea imani, ndio sababu ni rahisi sana mshirika au Mkristo kushikwa na hofu, kwa sababu kuna channel ya imani ndani yake. Anaongea, ana imagine au anawaza, alafu ana uwezo wa kuact, atachukua hatua. Hofu inapitia mlango huo huo, inamsikilizisha kitu. Ikisha kusikilizisha kitu, itakusukuma uongee. Ukishaongea inakusababisha ujenge picha, and then inakusukuma uchukue hatua. Imeleta kile unachohitaji kupata. Wacha tusonge mbele kidogo hapa. Kuna makundi mawili ya hofu. Hofu ina makundi mawili, two categories. Na nitakuonyesha kwenye tabia zao ili ujaribu kucheki, hata kama kuna ili swala la corona, ujicheki una hofu gani. Number one, kuna hofu ya Mungu, the fear of God. And the number two, kuna hofu ya shetani au hofu ya uovu. Hofu aina mbili. Kuna hofu ambayo inaruhusiwa na Mungu, and then kuna hofu inayosukumwa na shetani. Nitakusaidia kwa haraka sana na kupa maandiko ujue jinsi ya kuzijua. Hofu inayotoka kwa Mungu itakusukuma kwa Mungu. Kama Mungu amesababisha uogope kitu fulani, atakuweka kwa magoti, atakusukuma kwenye neno, atakusukuma kwenye mfungo. Ile hofu ni ya kwake, anaitumia ili ukaweze kupata neema ambayo hukuwa nayo, upate mafuta hukuwa nayo. Nao sikiliza, hofu inayotoka kwa ibilisi inakutoa kwa Mungu. Unaona Adam, Biblia inasema nilisikia sauti yako nikajificha. Sasa hiyo hofu sio ya Mungu, iliyomtoa kwa Mungu ikamficha. Anaogopa kitu fulani na hicho kitu kinamzuia na neema. So hofu inayotoka kwa ibilisi itakutoa kwa Mungu. Unaogopa lakini huwezi omba. Unaogopa lakini huna muda wa kusoma Biblia. Ile hofu sio ya Mungu. Unaogopa lakini hauwezi ukaliita jina la Bwana. Hauwezi. Inakwambia unachelewa, utauawa hapa saa hii ukisema unaanza kuombaomba hapa. Enda Bwana, enda Bwana. Ile ni hofu kutoka kwa ibilisi. Hofu ya Mungu itakusukuma kwa Mungu. Hofu ya ibilisi inakutoa kwa Mungu. Angalia hofu yako. Unaweza pata hili swala la corona, badala ujenge hofu ya Mungu ambayo itakusukuma kutafuta njia, unakimbia kutafuta vitu, shughuli nyingi, haupo kwa Mungu. Hapo ndio unafungua mlango. Nitakuonyesha andiko. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 2 hadi 3. Twende taratibu kwa sababu ni swala la kawaida, lakini ukawaida wa hiki kitu unaweza kukuumiza usipojua. Anasema wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako, watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazon Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa. Sasa jiulize, hii ni hofu ya aina gani? Angeogopa hofu ya shetani angekimbia. Angeogopa hofu ya shetani angetafuta mahali pa kujificha. Lakini angalia hofu ya Mungu hapa. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana. You see, hofu aliyokuwa nayo ni hofu ya no, jina la Mungu wangu haliwezi likadhalalika. Hofu aliyokuwa nayo ni kwamba no, neno la Mungu haliwezi likaanguka. Hofu aliyokuwa nayo no, neema ya Bwana juu yangu haiwezi kadhalalika. So hofu ya Mungu inakusukuma kwa Mungu.
kwa sababu inakupa shauku ya kuutetea utukufu wa Bwana. Hofu ya shetani inakutoa kwa Mungu kwa sababu inataka Mungu aaibike, aonekane ni kana kwamba hakusema. Biblia inasema akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Hofu yake ilimpeleka kwa Bwana. Isingelikuwa hofu hii ya Mungu, angelikimbia jifiche na hao watu wangeuawa. So hofu zipo aina mbili. Na tusonge mbele kidogo, itatusaidia. Nini madhara ya hofu? Ninapoogopa pastor, naogopa kitu fulani nilikipata kwenye ndoto, naogopa nilichoambiwa, naogopa ninachokiona. Madhara yake ni nini ninachofanya? Ukijua madhara ya kitu ni rahisi kukikwepa. Usipojua madhara ya kitu ni rahisi kuingia ndani mzima mzima. Ndio sababu nitakupa madhara kama 6 hapa. Number 1, hofu inaharibu kinga ya Mungu, ule ulinzi wa Mungu. It destroys divine defense. Mradi umeogopa ile ulinzi ambao Mungu amekupa, unadhoofika ghafla. Na ndio kitu ambacho adui anafanya. Akikutafuta kule nje asikupate, atatafuta kuingiza roho ya hofu kwenye moyo wako ili avunje kinga ya Mungu. Na ndio sababu kila unapoendelea kuogopa unaendelea kujidhoofisha. Mshale wowote, kitu chochote kitakupiga ambacho hakikuwa na sababu ya kukupiga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mungu anaongea kitu cha nguvu sana hapo, mstari wa kwanza. Mungu anataka awe ngao yako, lakini anasema ni hivi, zuia hofu ili ngao yangu ifanye kazi. Na naheshimu sana ili andiko. Mungu anataka kutendee kitu fulani, anasema nataka nikulinde, nataka nidhibiti uovu wowote, lakini anakupa majukumu, anakuambia ikiwa hautaogopa. Ona hili. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Endelea. Likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Manake ni hivi, kama utashinda hofu, usiogope, nitakuwa ngao kwako. Manake ni kwamba ukiogopa nitashindwa kukulinda. Itakuwa vigumu vile nitakuzingira. So anamwambia usiogope, nitakuwa ngao yako. I will be your shield. You see, hii ni ahadi ambayo ni agano. Hii sio tu ahadi ambayo utadai ya kwamba Baba kuwa ngao yangu. No, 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 ni agano. Nimekataa kuogopa. Kwa hivyo napokea ulinzi wa Bwana kama ngao. Itafanya kazi. So unaweza ona mahali ambapo ulikuwa na maandiko, ukawa na maombi, hata ulikesha, lakini ukapigwa. Hapa ndani ulikuwa na hofu na Mungu akakosa kuwa ngao yako. Unamkumbuka Ayubu? Shetani alikiri kabisa akasema, Baba, nimeshindwa kufanya chochote kwa Ayubu kwa sababu umetengeneza ukuta ambao unashindwa kuingia. Na baada ya siku Ayubu mwenyewe akaongea, akaonyesha kwa nini ukuta huo ulibomolewa. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 na mstari wa 25. Anakuonyesha hofu ilivunja huo ukuta. Unaweza kuwa unajianoint, unashiriki meza ya Bwana, nawekewa mkono, mchungaji wako anawafunika, lakini wewe mwenyewe umevunja ukuta kwa sababu ya kuogopa. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 na mstari wa 25 hadi 26. Maana jambo hilo ni jalo hunipata. Unaona hilo? Kila ambacho niliogopa, maanake hofu niliyoitunza ndani ya moyo wangu, hofu ambayo niliruhusu kuiwaza kila saa, nawaza, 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 imenipata. Kuna watu ambao corona haina hata jina lako kwa listi, lakini wewe mwenyewe umeiweka. Wewe mwenyewe umeliweka kwa sababu hicho ndio unachoongea, ndio unachowaza. Nikipata corona tafanyaje hapa? Niende Moshi kweli? Ni wewe mwenyewe. Kuna watu ambao unatuona hapa hatuna habari ya corona. Hatuna. Tunajua ipo lakini sio fungu letu. Ni wewe mwenyewe. Anasema kila maana jambo hilo ni jalo hunipata, nalo linitiayo hofu unijilia.
Hunijilia, unajua maana yake ni nini? Nimevutiwa. That's the meaning of hunijilia. Anasema mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Hii taabu imeletwa na nini? Maana yake ni hofu, ni kama sumaku. Unaweza kujua kinachotaka kukupiga very fast. Look, kulingana na ili andiko, una uwezo wa kujua kila ambacho kinataka kukupiga. Angalia hofu ambayo adui amesukuma ndani ya moyo wako. Kama ni hofu ya ajali, adui anajaribu tu awezavyo ashawishi moyo wako ukubali, and then akuletee. Kama ni talaka, adui anajaribu tu akuoanishe na hofu ya kwamba ndoa yake inaenda kuvunjika, alafu akuletee. So ukiangalia hapa utapata mara mingi hofu huanza kwa kitu ambacho hakipo. Hakipo kabisa, lakini ataanza kwa kurusha hofu ili akilete. Nasema hivi, kila unapoona hofu, adui anakuwa yuko kiwandani, anaunda bidhaa, hajamaliza, lakini ameleta matangazo ya kujaribisha ya kwamba unaonaje nikitengeneza bidhaa inayoitwa mauti, utaipokea? Ukimkemea, hicho kiwanda kimekufa. Lakini ukikubali, anasema hebu tengenezeni ile ya kumtoa ndani ya wiki moja. Imekuja. Ndio hii maana ile andiko. Anasema kile nilichoogopa nimenikipata. Tasonga mbele kidogo. Namba 2. Nini madhara ya hofu? Hofu itakuzuia kupokea kutoka kwa Bwana. Inakuzuia usipokee kutoka kwa Bwana. Inakuzuia kabisa usipokee kutoka kwa Bwana. Mungu ana vitu kwako. Mungu anataka akupe ulinzi. Mungu anataka akupe raha. Mungu anataka akubariki, akuinue. Lakini hofu inakuzuia usipokee kutoka kwa Bwana. Hata leo hii Mungu ako na mpango wa kulinda kanisa lake. Lakini hofu ina uwezo wa kukuzuia usipokee kutoka kwa Bwana. Nimeandikwa katika Biblia, nitakupa andiko hapa, kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari wa 32. Nitakupa maandiko mawili. Mungu ana nia nzuri kabisa kwako, ana mipango, lakini hofu inaweza kukuzuia usipokee mpango wa Mungu. So unapokea vitu ambavyo Mungu hajavipanga. Unaletewa mashambulizi ambayo hayapo kwenye ratiba. Mungu hakuwaza hicho kitu utakipata, umekileta mwenyewe kwa sababu hofu inakuzuia usipokee kutoka kwa Bwana. Angalia hili andiko. Anasema msiogope enyi kundi dogo, msiogope. Hii ni masharti. Kwa kuwa baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme. Maana yake ni kwamba mtakapoogopa ufalme hamtapewa. Yusi haya maandiko yote yanakupa condition, yanakupa masharti. Kaka, unataka ufalme, ndani ya ufalme kuna ulinzi, ndani ya ufalme kuna baraka, ndani ya ufalme kuna furaha yako. Lakini Mungu anasema kizuizi chako ni hofu yako. So msiogope, kwa sababu Mungu anataka kuwapa ufalme. Yesu alikuwa anasihi wanafunzi wake, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Ameshakusudia. Hiki kitu akijampata Mungu kama hajajiandaa. Mungu ashakusudia, anajua jinsi ya kuwalinda, anajua jinsi ya kuwaepusha, lakini anasema hofu inaweza ikazuia ile program, ile ratiba ya Mungu msiipokee. Nisikilize. Mtu wa kwanza ambaye Mungu alikuwa tu na nia nzuri kwake alipoteza kwa sababu ya hofu. Mungu alikuwa na nia nzuri kabisa kwa huyu kaka, akapoteza kwa sababu aliogopa. Unakumbuka yule baba ambayo Yesu alikuwa anapeana talanta? Kapeana karama ya kwanza, akapeana na huyu akampatia 10, huyu akampatia 5, yule mwingine akampa 1. Nini kilichofanya apoteze ile kusudi la Mungu? Neno la Mungu linasema uliponipa nikaogopa. Kwa kupoteza, kwa kuogopa, alipoteza ile nia ya Mungu, akapoteza ile ratiba ya Mungu, akapoteza kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Utaiona katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 24 hadi 25. Huyu ndugu Mungu alikuwa na nia nzuri na yeye, lakini hofu yake ikamfanya akapoteza. Kaka, unaweza ukawa uko hapo unapoteza mpango wa Mungu kwa sababu ya hofu. Angalia hili. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Unaona, hizi zote ni habari. Hii ni injili ya shetani. Baada ya Mungu kumpa talanta, shetani akaja akamwambia, leo nitafungua Biblia. Sijui ilikuwa Biblia gani. Akamwambia, huyu aliyekupa hii anavuna asipopanda. Kama anavuna asipopanda, mbona amekupa hii? Unaona, hii ni injili. So jichunge, unahubiriwa nini katika akili zako? Unahubiriwa nini katika ufahamu wako? Biblia inasema basi nikaogopa. Yaani hofu ilikata programu ya Mungu. Chenye Mungu alitaka kumfanyia kilikatwa na hiki kitu cha kwanza. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Unakumbuka kilichotufuata hapa? Alisema hata ulicho nacho na kunyang'anya napatia mtu mwingine. Una uwezo wa kuharibu nafasi yako kwa sababu ya hofu. Na namba 3, hofu inaleta mateso. Fear brings torment. Kupitia hofu utashindwa kulala. Yale ni mateso, unajua. Sijui kuhusu wewe. Hebu jaribu kufikiria huna kitu kingine unafanya na usingizi umeisha saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Uende wapi? Uko peke yako kwa nyumba. Ukitaka kujua mateso ya hofu. Na hofu inaweza tumia chochote. Inaweza hata ikatumia sauti ya umbwa, ikabadilisha ikawa sauti ya grenade. Ndio hofu ilivyo. Hofu inaweza tumia upepo na ikaubadilisha ukawa ni kutauliwa. Inaitwa kutauliwa ama kunyakuliwa. Upepo tu wa kawaida unavuma tu, mvua inataka kunyesha, hofu imebadilisha kwamba Bwana Mungu anachukua watu wake. Maybe unateswa na hofu. Hofu ina mateso, brother. Nitakupa andiko hapa. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14. So either ufungue moyo wako kwa faraja ya Bwana ama ufungue moyo wako kwa mateso ya shetani, kwa vitu ulivyoviogopa. Angalia hapa Isaya 54 na mstari wa 14. Hofu ina mateso, so jizuie nayo. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Maana yake ni kwamba usipoogopa hautaonewa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. So hofu ndio inayofungua mlango wa wewe kuonewa. Once una hofu utaonewa. Kama kuna mfano mzuri sana wa roho ya hofu, hebu angalia, sijui kama umeshawaishi karibu na mbwa. Mbwa atakuonyesha vizuri sana, na ndio sababu Biblia inamtoa shetani kama mbwa. So kama unataka kujua mchezo wa hofu, hebu jaribu kukaa karibu na mbwa. Hakuna mbwa ambaye anaweza ruka tu, hata awe wa polisi, na aruke tu na kung'ata, hawapo. Mbwa yoyote anapima ujasiri ndani yako. So atapita, akiona umekaa vizuri atakupiga na mkia. And then utasikia sauti. Pale anavunja kuta za ujasiri ndani yako. So utakaposikia alafu rudi nyuma, anajua hapa kuna chakula. Unaona amebadilisha mkia, sasa umeanza kwenda hivi. Anajaribu kufanya kitu kingine. Utakapoondoka mbio, hata kama hana mbio amekufuata. Lakini tulishauriwa tangu tukiwa watoto. Kwanza amefanya na wewe uiname chini. Mwambie jaribu uone. Unaona anaondoka kabisa. Mbona ipo katika vijiji vyetu? Unaona kabisa anaondoka na ni mbwa mkubwa. Once alisimama na jaribu. Sio wewe. Yaani nilikuwa najaribu kwa mtu mwingine. Na unaona mbwa ameondoka kabisa. Ndivyo shetani alivyo. Hawezi akafanya kitu chochote mpaka arushe mshale wa hofu. Anataka kujua uko tayari twende pamoja. Hebu jaribu kuondoka. Ujasiri wake unakuja. Ndio sababu hofu inakutesa. Ndio sababu hofu inakusumbua. Ndio sababu Mungu anasema katika Isaya, utadhibitika katika haki. Mahusiano yako na Mungu yatakuimarisha tu. Imani yako katika Mungu itameza hofu. Kama itakuwa imelegea ushirika wako na Mungu, hofu inapata nafasi ya kupanda. Lakini kama una mahusiano mazuri na Mungu, hofu inakata ghafla. Naona hofu ikikatika kwako katika jina la Yesu. Namba 4, hofu inazuia pendo la Mungu kutenda kazi ndani yako. Inazuia lile pendo la Mungu. Mikono ya Mungu ya faraja, mikono ya Mungu ya tumaini.
Mikono ya Mungu ya kukuinua, mikono ya Mungu ya kukutunza inaacha, inafungwa kwa sababu ya hofu. Hofu inazuia pendo la Mungu. It hinders the love of God from operating. Hata watu wakisema Mungu ni pendo, hata kosa kuwa pendo kwako, mradi umeruhusu hofu kutawala moyo wako. Utaiona hii katika Biblia yako, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. So Mungu anatupenda sawa, ni rahisi kuisema, lakini tunaiona kwa wale ambao ni jasiri. Jenga ujasiri wako na nitakuonyesha jinsi. Inua moyo wako, ushirika wako na Mungu, tazama Mungu masaa yote na hofu itakata. Lakini na pendo la Mungu litafanya kazi. Utaona Mungu anakutunza katika shida, utaona Mungu anakutunza katika hali ngumu, utaona Mungu anakufariji katika matukio kama haya, kwa sababu umekataa kujitoa kwa hofu. Lakini ukiogopa, utaona mkono wa Mungu wa upendo haupo. So unajishughulisha mwenyewe. Anasema katika pendo hamna hofu. Inamaanisha katika hofu hamna pendo. Simple. Katika pendo hamna hofu. Nyuma yake ni katika hofu hamna pendo la Mungu. So umechagua ipi? Anasema lakini pendo lililokamilika huitupa nje hofu. Mradi utaruhusu tumaini lako liwe kwa Bwana, hofu itaondoka. Lakini ukiruhusu hofu, pendo linaondoka. Wewe umepalilia mbegu ipi? Umeruhusu hofu ya pendo la Mungu liondoke kwako, asikufariji tena. That's why unaona unapitia vitu vigumu na usikii sauti yoyote ya faraja. Hausikii Mungu akikuhimiza. Hausikii Mungu akikutia nguvu. Hausikii Mungu akikueleza ni nini ufanye, kwa sababu umejazwa na hofu. Pendo la Mungu ni ile faraja ya Mungu. Biblia inaiita kwa Kiingereza the everlasting arms of God, ambazo zinakushika katika changamoto, anakuambia usiogope. Kwa nini umekataa hofu? Ni lile mkono wa Mungu ambao umekushika katika hali ngumu na unakutunza. Upo katika hali ngumu, uchumi umekata, lakini Mungu anahakikisha unakula kwa sababu hujaogopa. Lakini utakapokata hofu, utakaporuhusu hofu, ile mikono ya upendo wa Mungu inakata. So unaendelea kuzama, unapigika zaidi, unateswa zaidi, moyo wako unasononeka, kwa sababu katika upendo, katika pendo hamna hofu, lakini katika hofu hamna pendo. Ruhusu pendo la Mungu limiliki moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, hofu italeta mtego. Once umeogopa, utaingia katika mtego wowote, kama ile ambao kanisa linataka kuingia ndani sasa hivi. Huu ni mtego huu. Utajipata unafanya vitu ambavyo unaeneza taarifa ambazo hazimfaidi Mungu. Hofu kuletea mtego. Utaiona hii vizuri sana katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 25. Fear brings a snare. Twenda haraka kidogo. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa Kiingereza anasema the fear of a man brings a snare. So katika hofu unajiingiza katika mtego fulani. Kuna kitu ambacho unakamatika kidogo kidogo, unakamatika kidogo kidogo, unakamatika kidogo kidogo. Mwisho wa siku utapata umetumbukia. Kitambo ukumbuke umeenda mbali. Zuia hofu kwa sababu inaleta mtego. Na mwisho namba 6. Hofu itakufanya uteseke kama mataifa. Ni kama mtu ambaye hajaokoka. Hofu ina uwezo wa kukuunganisha ukae ni kana kwamba haujamkiri Yesu. Yaani inakuletea mateso yale yale ambayo mataifa yanayapata. Wapendwa, kuwe na ukuta hapa. Wanaposema tatizo fulani, jiulize, je, ni fungu lako? So usiliweke moyoni ni kana kwamba ni la kwako. Ndio najua ipo kwa kila mtu, lakini jenga kamstari, kaukuta ndani ya akili zako ya kwamba hili sio fungu langu. Ijenge katika akili zako. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, naamini 21. Anasema kitu cha nguvu sana hapa. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Bali waoga, unaona hilo andiko? Waoga na wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, Wachawi, waabuduo sanamu. Angalia kundi ambalo umeingizwa ndani na umepewa kitambulisho gani kilichokuingiza ndani. Wewe sio mzinzi, wewe sio muuaji, wewe sio mchawi, lakini kitambulisho ulikipokea, naongea kuhusu cha Ibilisi. Ulipokea kitambulisho cha Ibilisi kwa kuogopa. Unaona anavyogawa vitambulisho? Angalia mahali ulipokea cha kwako. Utauliza jirani yako, wewe cha kwako ulikipokea wapi? Kataa hiki kitambulisho hapa. Wacha nitoe hii ya kwanza. Wasioamini, wewe haumo. Wachukizao, huko tulitoka. Wauaji, hatuwezi fanya kitu kama hicho. Wazinzi, tulijitakaza. Wachawi, hamna, sio fungu langu. Waabuduo sanamu, mimi namwabudu Yesu. Waongo wote, huko mimi nina ukweli moyoni. Anasema sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ulikwepa uchawi, ukakwepa uzinzi, ukakwepa machukizo, ukakwepa haya, ukaja ukapokea kitambulisho hapa kwanza. Hebu rudisha hapo juu, ona mahali ulikuja kukichukua. So unapata una jirani motoni. Jirani yako ni aliyeua. Wewe hukuwahi ua hata kuku, ulisahau, ulikataa. Jirani yako ni aliyekuwa mzushi, wewe hukuwahi fanya hivyo. Waoga. Ulipata kitambulisho hiki kwa uoga. Na unapigwa kama mchawi, unapigwa kama mzinzi, unapigwa kama muuaji, unapigwa kama mtu anayeabudu sanamu. Kwa nini matukio haya kwangu? Kwa sababu ulikubali kitambulisho cha uoga. Ambie jirani yako hilo sio fungu langu. Acha nimalizie hili somo na kitu hapa. Ni njia gani naweza kushinda hofu? Jinsi gani naweza achilia nguvu ya kuiondoa hofu? Nisikilize, kushinda hofu ni amri ya Mungu. It's a condition. Ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutumie, kitu cha kwanza anakuagiza, shinda hofu. Hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu pasipo kushughulikia swala la hofu. Manabii wote ambao Mungu aliwaita, kwa haraka haraka nimepata watatu ambao Mungu aliwaita ili awatumie. Kitu cha kwanza aliwaambia ondoeni hofu. Wa kwanza ambaye Mungu alimuita alikuwa ni Yeremia. Yeremia alipoita akasema, Bwana mimi ni mtoto. Mungu akamwambia usiogope. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8, utakapoenda nyumbani utasoma. Akamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nitakuokoa. Usiogope. So alikuwa na hofu. Mungu alimwambia ili nikutumie Yeremia, usipoteze nafasi yako, usiogope. Nabii wa pili ambaye niliona Mungu amemuita ili amtumie, akampatia shauri, akamwapia agizo la kushinda hofu ni Ezekiel. Katika Ezekiel sura ya 3 mstari wa 9, Mungu amemuita Ezekiel. Akataka kuogopa ya kwamba oh, mimi sina masomo, oh, mimi sina nini. Ezekiel 3 mstari wa 9, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya uso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Alimwambia usiogope hao watu, nenda useme nilivyokuambia. So yeyote ambayo Mungu, chochote ambacho Mungu amekuahidi kitahitaji moyo wa ushujaa, kitahitaji hali fulani ya udhubutu ndani yako, itahitaji ujasiri. Usiogope. Mtu wa tatu niliona Mungu ameita kabla hajamtumia akamwambia usiogope ni Yeremia. Ni Yoshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 akamwambia usiogope, kuwa jasiri, usiogope. Na ndicho anachokuambia wewe mama. Anakuambia usiogope hapa. Usiwe na wasiwasi. Tulia kwa Bwana. Hebu onyesha imani yako kwa Bwana. Hiki ndio Mungu anataka. So kuna jinsi ya wewe na mimi kushinda hofu. Na ndicho nataka nikuonyeshe katika somo hili. Kitabu cha Mithali sura ya 28 na mstari wa kwanza. Yule ambaye utaruhusu atumie maisha yako itategemea na hali ya moyo wako. Kama ni Mungu unataka atumie moyo wako, atumie maisha yako, atahitaji uwe na ujasiri. Usiogope. Kama unataka shetani, basi ogopa. So umefungua moyo wako kwa ufalme upi? Anasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Kama unataka Mungu akutumie, kuwa jasiri. Kama unataka shetani akutumie, ogopa. So Lazima utoe hofu katika moyo wako, na nitakuonyesha jinsi ya kutoa. Nitakupa vitu vichache hapa. Cha kwanza, nitatoaje hofu pastor? Mtazame Mungu. Mtazame Mungu na hofu itaondoka. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 4 hadi wa 5. Mtazame Mungu. Jenga tumaini lako kwa Bwana. Habari zinapoendelea kuzidi chafu, na wewe endelea kuzidisha upana wako katika maandiko. Endelea kuzidisha muda wako na Mungu, hofu itatoka. Mtazame Bwana. Kumtazama Bwana haimaanishi utembee umeangalia juu. No, inamaanisha zidisha muda wako na maandiko. Zidisha muda wako na maombi. Chukua nafasi. Naamini ndio sababu serikali inawaambia Bwana mjitenge. Kaeni, kuwa na muda wa kutosha wa kumtazama Bwana. Hautajua jinsi hofu yako itaenda. Unaona hapa? Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Once umesonga karibu na Bwana, hofu inadondoka. Toa hofu moyoni mwako kwa kumtazama Bwana. Acha kuangalia watu wanasema nini. Acha kuangalia hali inaendaje. Tazama Bwana. Mungu amesema nini katika hili? Nimefurahi katika mitandao fulani ukiangalia watu wanazidi kutupa maandiko, wanarusha. Bwana msiogope, angalieni hili. Bwana msiogope, angalieni. Na hiki ndio tunategemea kutoka kwenu. Bwana, hiki kimetangazwa lakini msiogope, angalieni hili. Kuna njia fulani hawa jamaa wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo unaona watu wametoka. Lakini ukiruhusu wewe, hofu inakuja na unajitoa kwa Bwana, utaogopa zaidi. Ndio sababu Adamu anasema, nalisikia sauti yako nikaogopa nikajificha. Hofu itakuficha kwa sababu umetoka kwa Bwana. Namba 2, ni jinsi gani utaiondoa hofu? Nena, tamka. Tamka kila ambacho Bwana amekuahidi. Tamka kila ambacho Bwana amesema kwako. Speak it out. Yesu amesema sitakuacha. So sema hilo, najua hata niwacha, na hili sio fungu langu. Onyesha watoto wako, watamkie. Jitamkie mwenyewe ukienda kazini, na utaona wingu la hofu linaondoka. Kitabu cha Luka sura 21. Hofu itaondoka ukinena. Luka 21 na mstari wa 15. Luka 21 mstari wa 15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Tumia kinywa chako. Eneo ambalo unahisi hofu, speak, nena kinyume nalo. Usiongee kila ambacho shetani anasema, ongea kinyume na kila ambacho shetani anasema. Anasema nitakupa kinywa na hekima na watesi wako hawatakushinda. So ongea kinyume na hofu zako. Ongea kinyume na korona, ongea kinyume na hali ambayo inajileta, ongea kinyume na maambukizi, ongea kinyume na hali ambayo inataka kutoa katika nafasi yako. Sema kinyume na hofu. Utaiona pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Mungu alipokuwa anamtuma Musa, silaha aliyompa Mungu Musa ni kinywa chake dhidi ya Farao. Kwa nini usichukue hili swala la korona kama Farao and then nena dhidi yake? Onyesha watoto wako kusema. Unaona anaposema basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo lisenena. Usinene kama vile Farao ananena, nitakuonyesha cha kusema. So sema kila ambacho Bwana anakuambia. Mungu amekuambia ni wakati wa kukuchukua? Hapana, bado ana kazi na wewe. So sema kila ambacho anakufundisha. Sasa usiongee kwa hali ambayo unaiona. Usiongee kwa kila ambacho kipo. Zaburi 91 mstari wa pili, mstari 91 mstari wa pili hadi wa 5. Angalia jinsi utaweza kuondoa hofu. Nitasema. Hakusema nitaomba. Hakusema nitahubiri. Kuna mahali pa kuomba, kuna mahali pa kuhubiri. Hakusema nitatoa. Hapa anasema jinsi gani anaweza chochea ulinzi wa Bwana. Jinsi gani unaweza shusha ukuta wa Bwana. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Nitasema. Hakusema nitaandika. Hofu inatakana utoke kidogo kwa unachoandika, anza kukisema. Anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Sema amen. Katika kusema anabomoa mtego, na katika tauni iharibuyo. Hii sio tauni ya kuharibu hii. Mbona inaharibu uchumi? Mbona inaharibu mahusiano? Mbona inaharibu kabisa imani za watu? Lakini Mungu anasema dawa yake nitasema.
Kwa manyoya yake atakufunika. Sema amen. Kwa kusema tu Mungu anatoa manyoya akufunike. Katika kusema haiji yenyewe. Anasema chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. You see, katika kusema umeleta mbawa zake, katika kusema umeshusha uaminifu wake. And then mstari wa 5, kwa kusema umeua kitu. Katika kusema utakuwa umeua kitu hapa. Nini kinachokufa? Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Anasema hutaviogopa hivi. Hii yote inakuja kwa njia gani? Nitasema. Na mdomo wako hauko kwenye kodi. Kuna mtu analipa kodi ya kinywa chake hapa, ya kwamba unadaiwa. Ndio sababu uko makini sana usiseme chochote. Nikisema landlord atasikia, ataniongezea kodi. Kunaye yote? Kama upo ninua mkono tukusaidie kulipa. Mdomo wetu tumepewa free. Na Daudi anasema hivi, nitasema Bwana ndio ngome yangu, Bwana ndio tumaini langu. Na nikishasema hivyo, ataleta mbawa zake, uaminifu wake. Anasema ataniokoa. Unapoondoka hapa unaokolewa na hii tauni katika jina la Yesu. Namba 3, jinsi gani ninaweza kutoka katika hofu? Kubali uongozwe na Roho wa Bwana. Ongozwa. Usifanye tu vitu fwa. Kama kuna safari, muulize Bwana. Kama kuna kitu unataka kufanya, kuna watu unataka kukutana, kuwa karibu na Bwana akuongoze. Katika hali hii, katika mazingira haya, kuwa makini. Ndio sababu mimi naona kama ukiona wakisema tujitenge, tuwe makini, wanajaribu kukupatia muda kukusogesha karibu na Mungu, ya kwamba kuwa makini kaka. Hofu ina uwezo wa kuondolewa ukisubject kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hapa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Kubali uongozo. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Mbona iko katika maandishi? Ukiamua kufuata Roho utaishi. Mungu anakuambia ufanye nini kaka? Mungu anakuambia utende nini? Fuata Roho. Kuwa makini na unakokwenda, kuwa makini na unachofanya, kuwa makini na unayekutana naye, na hili swala litakatika. Hofu ina uwezo wa kufungua mlango ambao hukutarajia. Weka mbali hofu, ishi kwa ujasiri na Mungu wako atakulinda. Simama tafadhali. Haleluya. Nitakuinua sauti yako na useme, Baba, nakemea roho ya hofu. Haitafungua mlango wa mashambulizi kwangu. Haita.